Mimi kwa majina naitwa Joseph Shija, naishi Nyaubere. Hapa niko kama kwa mtoto wangu aliyepotelewa na mtoto wake. Taarifa hizi nilizipata muda wa saa 1:30, yakanipigia simu mtoto wangu.
Kwa majina naitwa Modesta Rufungulo Yombo. Taarifa hizi za mtoto kupotea nilizipata asubuhi. Baada ya kuzipata ilibidi kuwasiliana na mwenyekiti wa mtaa, mtendaji na wenye viti wote wanaoizunguka Nyampa. Wote niliwapa hizo taarifa, na kwa uzuri walifika na kuangalia tukio na wakagundua mtoto alikuwa ameshaangukia majini. Basi wakatoa taarifa, polisi akafika na baadhi ya watu walikuwepo, ndio mtoto kaonekana kwenye maji, wakamtoa kisimani. Nilitoa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Nyampa, nikatoa taarifa kwa mwenyekiti wa Kabuyombo, nikatoa taarifa kwa mwenyekiti wa NMC, nikatoa taarifa kwa Balozi Shadraka, nikatoa taarifa kwa Nsumbantale, kwa Dawson Shadraka. Mimi kama mzazi na mama mwenye machungu makubwa, na shauri mashimo kama haya yanapokuwa yapo nyumbani kwa mtu, yanatakiwa kujengelewa na kuwekewa mifuniko, na mifuniko yenyewe wasiweke haya mabati yaliyokufa kufa, watafute hata kama ni madramu, unapasua dramu ambalo ni gumu, hata kama mtu anapopanda juu linakuwa halinepi. Vile vile na shauri hata kama mnapokuwa mmeweka maji akina mama kwenye mabeseni ndani ya nyumba, muangalie watoto, kwa sababu watoto ni wepesi wa kuchezea maji. Mtoto anaweza akafia hata ndani kwenye maji ya kwenye mabeseni. Na shauri ni kuwa makini.
Mwagalazi, balozi wa mtaa wa Kasamwa shina namba 1. Kweli nimeumizwa, moyo umeumia kwa kupoteza mtoto. Mtoto ni wa jamii yote. Nachoomba tu kwa wanajamii, wananchi wote, tujaribu kuimarisha visima vyetu, na pia kina mama tuwe makini na watoto wetu. Mtoto anavyopotea, anavyofariki kama hivi kwa kudumbukia kwenye maji, kweli ni jamii inaumia kwa ujumla. Kwa hiyo niweka msisitizo tu, wananchi wote tuwe makini na watoto na visima vyetu tuvizidi kuviimarisha. Eneo langu mimi nimeweka mkakati na visima asilimia kubwa vimefunikwa. Na bado eneo langu ninaloishi, hata wazazi wakiona mtoto anaelekea upande wa kisima huwa anapata adhabu. Hiyo ni kama mikakati tulishajiwekea. Ukimwona mtoto anasengea eneo la kisima, mchaleza hata viboko ili asirudie. Labda kwa tukio hili sasa tena nafikiri itabidi tuweke mikakati kwa yoyote atakayeonekana, tutakayekuta kisima chake kiko wazi, basi hatua zichukuliwe. Maana taarifa hii mimi nishaitoa hadi kwa mtendaji wa mtaa kama balozi wa eneo.